Kigezo gani? Unapomzungumzia Allan Okello, usiangalie msimu huu, angalia misimu miwili mitatu nyuma. Huyu ndio shujaa yao wao Vipers. Allan Okello ndo ameibeba ya Uganda. Ana umri mdogo, ana miaka 20. Ana kiwango bora. Huyu ndio mchezaji wa kusajiliwa. Basi kwa mantiki hiyo, basi ni bora Simba ningeolewa zaidi wangemsajili Luis Jose Miquissone. Ana miaka 25 kama sio 26. Ukiangalia Idi Songo, yeye ndio kama mfungaji bora. Yeye ndio kuonyesha perform kubwa. Ujue basi tumsajili na Kagere. Kwa sababu sisi hivi Simba tuna struggle kwenye upande wa forward. Tunateseka.
Si kashasajiliwa yule kutoka Mbeya City, Mwongelo.
Unajua huyo mchezaji wa Mongero
Ah, sio Mwongelo, anaitwa si nani? Katokea Mbeya City.
ni kijana.
So no, amecheza jana kwa juzi kwenye Mapinduzi.
Kama kijana anafaa. Haiwezekani tuletee wazee. Kama Huyo mchezaji mimi sijapata bahati ya kumuona.
Umeona hujamuona kwanza?
Lakini kama kijana, unajua mpira ni vijana ndio wanacheza. Haiwezekani ukatuleta mchezaji wa miaka 40 utuaminishe ni mzuri. Kama ni kijana ana kiwango bora asajiliwe kuliko kumsajili huyu Chama. Chama si Simba tumdai. Unaelewa? Na ndio maana mimi niwe mkweli, niwaambie hata hawa ndugu zangu Yanga. Yanga ujue wamemsajili Damaro, wamemsajili Marouf Tchakei. Yanga wanatafuta namna gani ya kuziba pengo la Aucho. Na mimi niwaambie tu, Yanga wamsajili huyu Aucho mwenyewe ndio aweze kuziba lile pengo lao. Kwa sababu Yanga wanamsajili Damaro, huyu Damaro na Tchakei wamemkimbia Aucho Yanga, wamemkimbia Aucho Singida. Haiwezekani ukamsajili Aucho, ukamsajili mtu ambaye azibe pengo la Aucho, ambaye huyu Aucho mwenyewe original wamemwacha Singida. Yanga na wao warudi kwa Aucho wamsajili. Kwa sababu of course Damaro, of course Tchakei wamemkimbia Aucho Yanga wa Singida. Sasa utaziba vipi pengo ambaye mtu ambaye mnaoleta azibe pengo lake au mlioleta replacement yake wamemshindwa? Ili jambo nalo la kuliangalia. Yanga na wao wasione aibu, waende kumchukua Aucho mwenyewe. Pengo la Aucho Yanga lipo.
Ina maana sasa na tuseme Simba na wao wamchukue Chama sasa mwenyewe.
Aujue walivyomchukua Chama kwa namna fulani wanataka kutafuta namna gani ya kuziba lile pengo la Chama, kwa sababu pengo la Chama bado lipo Simba, tuwe wa kweli, na pengo la Aucho pale pale Yanga lipo. Umeelewa? Shida ni moja tu, Chama umri. Chama ingekuwa na miaka 20, 21 ningekwambia Chama yuko sahihi kumrejesha, lakini huu Chama kashazeeka. Pengo la Chama lipo, umeelewa? Na pengo la Aucho lipo. Kwa hiyo Yanga Afrika na wao wamrudishe Aucho ili kuziba pengo la Aucho. Unapozunguka mara Conte, mara Damaro, mara Tchakei, wote hawa wameshindwa kuziba pengo la Aucho.
Ina maana unaweza kaniambia kwamba Maarufu Shakena pia hawezi kuja kuziba ile pengo?
100%. Kwa jibu ni moja tu, kamkimbia Aucho mwenyewe pale Singida. Haiwezekani mchukue mchezaji ambao wawili wote wamemkimbia huyo Aucho original. Aucho official Aucho yuko Singida, mmemkimbia, amumuwezi. Anaweka benchi, muje mzibe pengo lake Yanga Afrika. Tunapozungumza akili ya ovyo, tunapozungumza afya ya akili, na wewe iangaliwe hii.
Ina maana watu wa Yanga pia wana hiyo tatizo.
Mashabiki wa Yanga nao mafuta taa. Tunapozungumzia mashabiki nao wenye mafuta taa, basi ni mashabiki wa Yanga.
Mafuta taa yana tabia gani?
Mafuta taa yana tabia kulipuka. Umeelewa? Kwa sababu haiwezekani huyo Aucho OG mnatafuta pengo la Aucho. Aucho mwenyewe mmemwacha Singida. Aucho mwenyewe hao watu wamleta replacement ya Aucho mmewaacha Singida, ambao wameshindwa kumchallenge Aucho mwenyewe. Wameshindwa kumweka benchi huyo Aucho mwenyewe, alafu nyewe mkazibe pengo. I say ni jambo ambalo la tunapozungumzia afya ya akili, nao mashabiki wa Yanga nao wapimwe hapa.
Bwana Pacha, neno la mwisho pia kwa wana Simba Sports Club, kocha mnaye?
Kocha tunaye. Kocha tunaye. Unajua, tuzungumzie kidogo mchezo wa jana Taifa Stars. Unajua watu wengi sana wanalalamika kuhusiana na swala la Taifa Stars si kuonewa. Tunalalamika nini? Watanzania tunalalamika nini? Mpira wa Afrika ndivyo ulivyo. Mwenyeji lazima abebwe, tumesahau. Unaposikia home advantage ndio hapa sasa inaanza kufanya kazi. Umeelewa?
Na mimi ni mlaumu bwana.